Na mtu anapopiga msaada bila kumpa maneno fulani ya kumfanya yani akawa hata anasikia afadhali kujiona yuko na mtu kidogo, naye anakuwa anapata hitu. Kwa hiyo kuna mliwaza huku unakata, unamliwaza huku unakata, lakini Mungu akasaidia, alhamdulillah kweli, na wametoka wote, tuseme ni watano, maana pia ni watano hapa
Na wengine ambao walikuwa ambao na wengine ambao wako huko chini.
ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyo niliotoka naye sasa hivi ni watano, wote wazima alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki na wote wametoka salama. Chini kwa upande huu hapa wanasema kuna mmoja ambaye yupo na upande, wanasema ambao tupo kwa ndani, kuna upande huu wa ndani kwa ndani, na kuna dada mmoja naye nasikia yuko upande wa pili huko mzima. Maana wakati nikiwa chini kule nilipokuwa na watoa wale kule, huku tulikuwa tunazungumza, kwa sababu nikimuita wa huko huko poa unanisikia, anakuambia yeye nakusikia. Hebu gonga sehemu ambayo ulipo mimi au sehemu ninayogonga mimi unasikia, anakuambia yeye nasikia, lakini tatizo hewa ndo anakuwa hapati, yani hewa kwake inakuwa nzito.
Yaani usikie mdundo
Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mazingira haya hapa sijajua, kwa sababu pale one time na kwanza mimi mwenyewe wananiogopesha, kwa sababu mtu unapokuwa chini hawa nao wanakuambia tunataka tuguse huko, mtu unapokuwa kule chini unakuwa unapata hofu. Unaona tofauti na pale mara ya kwanza naingia kujiamini kutokana na sababu mtu anagusa huku, kwa hata kama mtu anapanda kule juu nakuwa na hofu. Mbaya mimi haya, kwa sababu yani kikubwa wapate watu wa kutoka hapa supporter kwenda kuacha, yani waache tu wazi au wasifanye chochote. Tutumie njia kama niliyotumia mimi. Umeona njia ya kusema ni mnaenda mnatendua sehemu, mnachimba sehemu ili kupata kuwapata, lakini kusema watumie njia kusema wanatumia magreda, hamna kitu chochote tunafanya zaidi ya kuongeza matatizo. Sijui ushaniona? Yaani unapotumia hii inakuwa na mtikisiko. Unajua kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana fikira zake, ushaona? Mtu unaweza ukaona mshauri jambo akaona, ndio maana mimi pale mwanzo utasikiliza ushauri wa huyu, utasikiliza ushauri wa huyu, hutafanya jambo lolote. Nikaona mimi niingie tu kuingia direct. Zidi aliona naenda kufanya nini na wenyewe ndo alikuja, ndio maana akaona atutumie njia hii anaitaka huyu. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake. Tulichokifanya nini? Hakuna aliyetoka kaumia, hali hamna aliyetoka sijui kachubuka zaidi, labda penginepo labda vitu vilivyoangukia vile pale. Lakini Mungu kasaidia wote. Ya Rabbi, na nimewatoa na wazima. Wa mwisho Pius huyu hapa na nimetoka naye mzima.
Huyo ambaye sasa hivi
Huyu ambaye sasa hivi na mzima, na sehemu ambayo nilipotoka kumtoa ni sehemu hatarishi. Yeye mwenyewe ni sehemu ambayo kuchungulia sehemu niliyomtoa ni sehemu ambayo huwezi amini kuwa ni mtu katoka pale. Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana. Hii ghorofa liko halina underground, ina maana kama hivi. Ina maana maduka ya hivi yafunikwa, yani mzigo unaotoka juu uje ufunike. Sasa ukute kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu ndio imekuja kaekea mzigo na kajifinya chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambalo kama ni kitu la kutikisa pale unakuwa unafanya chochote zidi, au sana sana tutumie njia za jeki. Yaani njia rahisi ambazo mimi nilikuwa nazifikiria za haraka haraka. Tunatumia jeki, sehemu kama ni nondo naona tunaangalia hapo pana kitu gani kitu nini nondo. Tunatumia jeki itanue, lakini sio hivi vitu. Hivi mimi sijaona, yani nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Tena hamna lolote wanalofanya hapa zidi na watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu ambavyo tunavifanya, na kitu hizi sana. Ndio. Yaani mimi hapa mara nyingi tunashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude liliposhuka hili, sisi tulikuwa tunapeleka mzigo transporter kule. Nakuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa huko ndani humo. Umeona? Kwa hiyo nami unajua na mtu ushazoeana na wanao, unapoona maafa kama haya huwezi ukajiweka na katika nafsi ambayo na kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao. Unajua ukishajali nafsi ya wenzao bana, kwa sababu tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubiri hao waje waanze kujipanga mambo yao ndio wakatoa kule inakuwa na ngumu. Umeona? Kwa zidi si wenyewe ndio kujipambania, tujisaidie kama hivyo. Yakishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na wanaamua kutusaidia kama hivyo fresh. Lakini kikubwa mimi naangalia kwanza wanangu, je, wako katika mazingira mazuri? Wanangu je, wako salama? Kwa sababu ni marafiki zangu mimi, ndio maisha yetu ambayo alhamdulillah mimi wengi na nimepata na wanangu wako fresh, na kuna hao wengine ambao wenye maduka yao wanne ambao nimewasaidia wako chini. Kuna mimi siwajui majina na namjua tu huyo dada sio anaitwa Nandi, maana aliniambia mimi naitwa na katoka, ananiambia toka asante na kushukuru Mungu mimi naitwa Nandi. Tena kumbuka nikamwambia dadangu mimi sina Hai. Kubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu alikufanya ufanyeje, lakini mimi huko mimi nilikuwa nafanya tu msaada kama msaada. Kwa katoka yule, wakatoka na wenzao wanne na Pius huyu watano ambaye nimemtoa sasa hivi. Ukunifuata paka ananiambia bwana, mimi naitwa Pius, ukikaa nitafute ndugu yangu. Nikamwambia kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Kwa kushukuru sio mimi. Mwambie Mungu asante tu basi, natosha. Umeona? Kwa na kikubwa ndio hicho, kama ni kwa Tanzania mimi na wasi tuwe na huruma. Tuwe na mioyo ya imani. Tuangalie kwanza tatizo kama hili linapotokea, je, tunasaidiana vipi?
Sasa tumeona uko unakuja, kuna mtu umekuja naye hapa ameongozana pale pia naye kuna sura ambaye ametoka ndani huyo.
Ndio mwenye mkanda huu anaitwa pia.
Yule alikuwa rafiki yako ama nani?
Yule bwana kusema kweli Mwenyezi Mungu mimi simfahamu, ila niliamua kwenda kumsaidia kwa sababu ni muda mrefu alikuwa anahitaji msaada.
Akapiga makelele.
Muda kwa sababu nilipoanza kutoa wale wa kwanza sehemu ambayo nilikuwa ninachimba, alikuwa yuko pembeni yangu, alikuwa anaita msaada, msaada. Kwa hiyo nikamwambia bwana subiri, kama nikimaliza huku ni wakishatoka hawa nitarudi. Ndio mjomba yule na askari yule nilitoka naye chini. Ikabidi nimwambie tumfuate mjomba ambaye yuko anaitwa Pius mwenye mkanda huu. Ndio tukibidi kwenda kumchimbua chini sasa kule, kumaliza kule nilipomtoa, ndo akaniambia bwana mimi ndo Pius, mimi ndo nilikuwa nakuita. Nikamwambia fresh nimekuona, nishikie mkanda wangu. Nikamwambia poa, basi tutoke wote, mimi naenda nje kwenda kupata upepo kwanza. Ndio tukatoka pamoja sasa.
Vipi njia, unafikiri wewe umeingia mule ndani umeona hali halisi iliyokuwepo? Unafikiri ni njia gani sahihi ambayo umeona inaweza ikatumika ikawa nzuri? Maana imekuja magreda, imekuja wanajeshi hapa. Unafikiri ni mbinu gani unafikiri kwa ushauri wako ingesaidia au inaweza ikasaidia kuwatoa wale watu kwa haraka zaidi?
Yaani kwa njia ya wepesi au njia ya rahisi ambayo naweza kusema mimi kama mimi nimetumia au mimi nilioizoea, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu nimehaso njia ambazo kusema kimaisha nilipopita. Kwa hiyo vitu kama hivi kwangu mimi naona vya kawaida, ushaona. Sasa kwa kitu ambacho nilikuwa nakiona chepesi, sio cha kutumia greda. Greda sio njia sahihi ya kusema utaokoa kitu au kumuokoa mtu aliyoko chini. Zidi njia nyepesi iliyokuwepo, kama kwa sababu wengi wapo kwa sababu ya uokoaji. Ina maana hawa fire hawa wana vijana ambao ni nguvu kazi kama mimi, au sio? Wana uwezo wa kuingia sehemu kama zile pale na kuchukua tindo, kuchukua grill. Kuna blender kama hizo ambazo nilikuwa natumia mimi ya kwao, ile mimi sio ya kwangu mimi, wamenipa wenyewe. Kwa hiyo wanakuwa ni mfano nilikuwa naonyesha, ni mfano kama mimi kitu wanaweza kufanya, ingia sehemu ambayo niliingia mimi, alafu blender unapata njia, kwa sababu sehemu waliopo wale watu ni sehemu zilizofinywa. Yaani unakuta nguzo, yaani tuseme tu nguzo kama hii ni nguzo ya simenti. Sasa gorofa linaposhuka sasa limeshuka juu ya nguzo. Hebu niambie, linapopita greda kama hilo likigusa pale, hakuna kitu, yaani maana ni maafa ndo unazidisha hivi. Lakini unapokuwa na kitu kama, maana mara ya kwanza niliwaambia nileteni jeki. Ile jeki nilikuwa niliita kwa sababu sehemu ambayo kuna watu wa kina Pius ilikuwa ni sehemu ambayo imefinywa. Kwa hiyo haina haja kusema tulete kitu unyanyue kwa kutingisha, hapana. Uchukue jeki upige ili upate kunyanyua ile sehemu inyanyuke kidogo, ipatikane njia ya mtu kufanyaje kupita. Ndo akili ambazo za kuweza kutumia kwa haraka haraka. Lakini tu useme tu kwa sababu una akili nyingi ukapate kuchukua greda uende upeleke pale na kuwa na luzu, umeluza, ama kitu tena yote unaweza kufanya. Ni sawa na maji unakuwa umechukua mtoto na mwaga mferejini. Umeona? Lakini kwa akili ya kutumia haraka haraka hapo, vije vifaa tu vichache tu, kama mtu anakuja na semeno na nini kwa sababu ni watu wachache mbaki tu hapo ndani. Sio wengi sana ya Rabbi tu. Hao waliotoka na wengi kweli Mwenyezi Mungu na waliotoka na amesaidia na wazima wengine. Hapo tumefanikiwa kwa watu wale wazima afya ama mwisho wote wazima watano. Wote wazima afya, Mwenyezi Mungu abariki. Kwa hiyo ni njia ambayo tumetumia ni nyepesi tu, hatujatumia greda, hatujatumia kitu chochote. Zile tumetumia tindo, nimetumia na grenda ile ya kukatia tu basi, ndio kilichowatoa hao. Hata njia ya kuwatoa hao wengine ni tindo na greda tu basi, hizo greda ndo zinafaa, lakini hapa masuala ya nini ni baada ya watu washatoka. Mimi jina langu naitwa Omar. Omar Juma Omar.
Ngoja ngoja jamani, hey.
Apande kwenye gari basi aende hospitali.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.